Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kuhusu parking zilizokuwepo hapa mjini. Kama chama tunaungana kabisa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa magari yalikuwa yanapaki yanaziba njia kuondoka, ila kukawa kuna changamoto tulizoziomba tuzifanyie kazi kabla hatujahamia kule Magufuli, na kama wanachama wamiliki wa mabasi wameitikia kwa asilimia 100, wote tumehamia stendi ya Magufuli. Tumemwomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zile changamoto zetu zifanyiwe kazi, sasa idadi kubwa wapiga debe na walanguzi wa tiketi zifanyiwe kazi. Tukamwandikia barua tukutane, tukawa bado hatujapata jibu. Lakini pia sasa limejitokeza jipya ambalo linataka kutushinda kwamba sisi kwenye yale mabasi tumekata vibali vya kubeba abiria na mizigo. Kuna watu ambao ofisi zao haziko barabarani, zimejificha zipo ndani, haturuhusiwi sasa hata kuja kushusha mizigo. Hili limetokea, limekuja kutuongezea gharama kubwa, kwa maana sasa hivi tunabeba abiria kwa kutumia shuttle, lakini pia sasa tunatakiwa tuongeze malori ya kubeba mizigo. Kwa hiyo mnamo mwezi wa 4 tulikutana na Waziri Mkuu akatuambia tusiongeze nauli kutokana na ongezeko kubwa la mafuta ili kumsaidia Mtanzania. Lakini sasa hivi hali inavyoenda imekuwa tofauti, tunaona gharama kubwa ya usafirishaji imeongezeka. Kwa hiyo tukawa tunamlilia waziri wetu mkuu tukutane tena sasa, kama ile gharama tuweze kuongezea ili tuweze kuhimili hizi gharama mpya sasa za kununua kosta za shuttle na malori ya kubebea mizigo. Ila ikiwezekana tulikuwa tunaomba turuhusiwe tushushe baada ya kuingia Magufuli, maana hatubishi, basi lije kushusha mizigo kwenye ofisi zetu za kupakia mizigo, lakini pia mabasi yanayoenda mbali yakashushe Watanzania huku wanakotaka kwenda ili kumpunguzia gharama. Gharama za bodaboda zimekuwa kubwa sana pale Magufuli sasa hivi, na mwendokasi tulikuwa tunautegemea hauwezi kukawa beba abiria wote, sasa muda wa jioni na asubuhi magari yakiwa yanashusha. Kwa hiyo sisi abiria wetu tunawapenda, wenyewe wanaita abiria, sisi tunaona ni wateja wetu, ndio wanaotupa sisi mapato, hasa hasa kwa stendi zilizoko mbali, kwa maana Kigamboni, Chanika na mjini. Kwa hiyo wito wetu tulikuwa tunaomba tukutane na waziri mkuu atuangalie tunafanyaje, maana sisi tumekubali kubeba gharama za mafuta kwa shilingi 4,000 bila kuongeza nauli kiasi kikubwa, lakini sasa hivi tumeongezewa tena gharama zingine za usafirishaji. Kwa hiyo tutatoa tamko baada ya kuonana naye, na aliyetuambia tusiongeze gharama ni mapenzi makubwa ya waziri mkuu kwa Watanzania, maana aliona hali ya uchumi na hali ya hela hivyo mtaani, kumuongezea Mtanzania gharama ni kuwaumiza zaidi. Kwa mfano kama unavyoona sasa hivi unatoka Morogoro kwa 10,000, lakini kuna mtu jana amepakiwa kutoka Magufuli kwenda mpaka Keko kwa shilingi 25,000. Angalia ni sisi watu tunaobeba, tunabeba wagonjwa wa kansa wanaenda Ocean Road, tunabeba wanafunzi wanaenda IFM, wanaenda vyuo vya mipango ambavyo vyote vyuo viko mjini. Tunabeba wafanyabiashara ambao soko letu liko Kariakoo. Tunawaleta Wakongo na Wazambia wa Malawi. Tunamshukuru Mungu, Rais amefungua nchi, tuna mizigo mingi, lakini tunaambia tumshushe mgeni pale kwenye mazingira Magufuli, usiku aanze kuitafuta Kariakoo ambapo na Manzese ambapo kuna hoteli nyingi. Hii itatupunguzia au pia hata kutuondolea mizigo inayopitia ushoroba wetu wa bandari yetu ya Dar es Salaam kwenda Zambia, Malawi na Kongo. Hatupingani na mkuu wa mkoa kutokana kwa ushaglabagla au parking zilizokuwa zinaziba njia. Lazima tuweke utaifa mbele. Kulikuwa kuna foleni zilizokuwa zimesababishwa na mabasi kupakilia kwenye service road. Kama Tabora tunalaani na watu ambao wanajaribu kufanya hivyo, mkuu wa mkoa tuko naye. Barabara inatakiwa nyeupe, kusio na foleni. Hata sisi wamiliki wa mabasi kwetu foleni ni hasara.